Bondia Anthony Joshua amekubali dili la kukabiliana na bondia wa uzito wa juu kutoka nchini Marekani Jermaine Franklin katika pambano litakalofanyika katika uwanja wa O2 Arena mnamo Aprili 1. Taarifa hizo zimefichuka. Joshua, kumbuka, hajapanda ulingoni tangu kuchapwa na bondia Alexander Usyk kwa mara ya pili mfululizo mnamo Agosti 2022, lakini pia alipoteza mikanda yake ya WBA, WBO na IBF kwa bondia huyo kutoka Ukraine mwezi Septemba 2021. Lakini Joshua sasa atamenyana na Franklin ambaye alifanya mazoezi ya pamoja na bondia Tyson Fury katika maandalizi ya pambano lake dhidi ya Dillian Whyte mnamo Novemba 2022. Joshua na Franklin wamekubaliana kuhusiana na fedha za pambano hilo na watatia saini za hati za mwisho hapo baadaye. Pambano kati ya mabondia hao wawili wa uzito wa juu litafanyika jijini London katika uwanja wa O2 Arena mnamo Aprili. Joshua atakuwa anatafuta kurejesha heshima yake katika kitengo cha uzani wa juu, huku Franklin yeye akitafuta kurejea kutoka katika kupigwa kwake na bondia Dillian Whyte mnamo Novemba 2022. Joshua ambaye alitarajiwa kupigana na Tyson Fury mwezi Desemba, lakini mazungumzo kati ya mabondia hao yalikwenda mrama, huku Tyson Fury akimtupia lawama Anthony Joshua na timu yake kwamba wameshindwa kutimiza makubaliano ili waweze kupigana, wakati Anthony Joshua pia alionyeshwa kusikitika kutokana na kile ambacho kimetokea. Sasa ndio hivyo, bondia Anthony Joshua amekubali dili la kupigana na bondia huyo kutoka nchini Marekani Jermaine Franklin katika uwanja wa O2 Arena mwezi Aprili mwaka huu 2023. Turejeane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.